Twende tufanye utafiti wa kihabari, tuandike habari ambazo serikali ikisoma itaona pa kuanzia na kuisaidia jamii yetu. Tupo hapa viongozi wote wa Press Club za Tanzania. Haya ndiyo yanayofanyika kwenye mikoa yetu na waandishi wetu, lakini wenye majukumu au wenye jukumu la kuwaelekeza waandishi kwenye mikoa ni sisi. Tusisite kuwaambia habari zenye tija ni zinazofanyiwa utafiti. Hizo ndizo ambazo hata kwenye tuzo unaweza kuzipeleka popote, unaweza kuzipeleka. Unaweza ukazisoma leo, kesho na kesho kutwa, na mjukuu wako haja kusoma. Amesema haina nafasi popote kwenye ulimwengu huu. Ni uandishi wa zamani sana, uandishi ambao haufai wala hautakiwi. Sasa tusijidhalilishe. Ukiendelea kuandika hivyo, ukiendelea kuwaelekeza waandishi wako kuandika hivyo, unajidhalilisha kama kiongozi wa Press Club. Fanya mambo ambayo yataleta tija kwenye maendeleo ya mkoa wako. Utakumbukwa, utasemwa. Tunaelewana ndugu zangu? Mimi natamani sana habari zetu zilete mabadiliko.
Utayari. Na utayari unaanza kichwani. Mwalimu wangu aliniambia, "Kenny, to learn is to want to be taught." Kujifunza ni kutaka kufundishwa. Lazima utake kufundishwa. Usipotaka kufundishwa, hata angekuja malaika Gabriel, hutaelewa. Hutaelewa. Sasa moving from good to great ni kutaka kumove from good to great. Ni kutaka. Wangapi wanataka? Mikono juu.